Cha kwanza tunamshukuru Mungu tumefika salama Singida na hali ya hewa Singida inaruhusu kabisa. Na mchezo wa kesho ni muhimu, ni mchezo wa muhimu sana. Sisi kama wachezaji tumejiandaa ili kesho tuweze kupata pointi 3. Tunajua Singida nao ni timu nzuri, timu nzuri maana kuna wachezaji experience. Kwa hiyo najua kesho itakuwa ni mechi ngumu, lakini kikubwa labda dakika 90 ndo zitaamua mchezo wa kesho.
Asante. Na swali moja. Kwenye mechi kadhaa ambazo zimepita, kiwango cha performance ya timu imeonekana kwamba washabiki wanalalamika kwamba iko chini kuelekea mchezo wa kesho. Pengine mmeliona hilo na mnajipangaje kuweza kuhakikisha kwamba morali itakuwa juu ili kuweza kuhakikishia kushinda mechi?
Always kwenye mashindano huwa tunataka pointi 3. Mimi naweza kusema kwamba sio leo yaliyopita hatuwezi tukayaongelea, tunaongelea mechi ya kesho. Kesho sisi tumejiandaa ili tupate pointi 3. Ukianza kusema kwamba kesho na kesho kwamba mechi zilizopita tumecheza vibaya, huwezi, yani kilichopita huwezi kukilinganisha na cha kesho. Kesho yake kila mtu hajui kesho yetu. Kwa hiyo tusubiri kesho ili utaona kwamba wachezaji wamechezaje, utaanza kujaji.
Sawa. Kennedy, unakuja kucheza na Singida Big Stars, uwanja ambao huwa mnasumbuka sana kupata matokeo. Mmejipangaje juu ya hilo?
Mimi naweza kusema kwamba Simba kama Simba, si kama wachezaji tumejipanga, kila uwanja lazima tupate pointi 3. Kwa hiyo tunasubiri kesho dakika 90 ndo zitaamua.
Kwanza mimi Kennedy nikupongeze sana toka umepata nafasi ya kuanza kwenye kikosi, umekuwa na mchezo bora, umeisaidia timu kwa kiasi kikubwa, na wewe Singida sio mgeni, umerejea Singida na uwanja unaofahamu vizuri, lakini kama wachezaji nafahamu kuna muda mnapata nafasi ya kuangalia baadhi ya mechi za wapinzani wenu. Umeangalia mechi dhidi ya Singida, mechi ya Singida kuna washambuliaji wapya pale, Elvis Rupia amekuwa na mchango mkubwa ndani ya klabu. Nyie sasa wachezaji, baada ya kutazama zile mechi na sasa eneo la backline, nini ambacho mmekiweka kwa ajili ya kwenda kuwadhibiti wale?
Hilo siwezi kwa sana kuliongelea kwa sababu hilo ni swali la technical bench, kwa sababu mimi ukianza kusema kwamba tuliongelea sasa hivi, kila mchezaji ana majukumu yake uwanjani, na usifikiri kwamba eti mtu anayecheza center back ndo mkabaji peke yake. Hamna. Kila mchezaji ana majukumu yake. Mimi nitaenda kutimiza majukumu yangu kesho. Inshallah tumuombe Mungu.
Hamuogopi?
Hamna, tuogope.
So Kennedy, asante.